Mimi ni mpenzi wa nyama choma. Niwape siri sasa. Nyama choma ya Mara nadhani ni first class kwenye hii nchi. First class. Sio sababu ya kichuri wala nini. Ile nyama yenyewe ile ni first class na ina sababu ya kisayansi. Ng'ombe wa kwenu anachungwa hapo, anapelekwa machinjioni, anachinjwa akismaili. Yule tunayekula kule Arusha, Dodoma na Dar es Salaam anaswagwa kilomita nyingi kweli kweli, anakula mijeledi ya kutosha, anakunja ndita, anafika machinjioni ana maumivu makali. Akichinjwa ile nyama ukila imekunja ndita, haina ladha. Lakini nyama choma ya Mara hapa ng'ombe anachinjwa anasmile. Ukila ile nyama, mbona unataka urudi tena kesho? Sasa tunataka tuitangaze Mara kama ilivyo kwenye kipengele hicho, tuwe humo, watu watuelewe. Sijui tunafahamiana? Tunafahamiana? Haya, mjipange.
Kuna siku tuitumie kama Nyama Choma Festival, ambapo tutakuwa tunashindanisha wale wanaochoma nyama kutoka huko vijijini wakipewa leseni au kibali na afisa biashara. Kwa mpango huo tutapata aina mbili, tutakuza uchumi, lakini tutaweza kuitangaza Butiama na pale pale tutapata wadhamini. Mimi kama mdau wa burudani naweza kumsaidia Mheshimiwa DC tukaona tunasogeaje hapo.
Ni tarehe ngapi na tarehe ngapi hiyo minada?
Lakini ni tarehe 6 na tarehe 23 kunakuwa kuna minada hapa na 23 kila mwezi.
6, tarehe 6, tarehe 6.
Kupitia afisa utamaduni wa hapa, pengine apokee mapendekezo kama hivi tunavyotoa. Tuna talanta nyingi ziko vijijini, ni sehemu yake pia yeye kuibua vipaji. Kuna watu ni washereheshaji, kuna watu ni ma DJ, kuna watu wana vipaji vingi. Hasa kama afisa utamaduni akiamua event, kuna watu ni event planner, wanaweza kuandaa hichi kitu tukapata wadhabuni, tukatoa zawadi.